Kuhusu mkakati wa wizara, kuhusu mkakati wa taifa wa vijana kushiriki katika kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba kusema kuwasilisha malengo mahususi ya kongamano hili la vijana. Lengo la kwanza ni kuonesha vijana fursa zilizopo katika sekta ya kilimo, lakini lengo la pili ni serikali na wadau wengine kufahamu changamoto wanazokabiliana nazo vijana katika kilimo. Lengo la tatu ni kubadili mtazamo hasi wa vijana kuhusu kilimo ili wajue kuwa kilimo ni kazi, ni biashara, ni chakula, ni viwanda, ni uchumi na ni ajira. Lengo la nne ni kutoa fursa kwa vijana kukutana wao kwa wao, kwa sababu vijana kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika hapa, kwa hiyo watapata muda wa kubadilishana uzoefu wao katika kilimo. Lakini lengo la tano ni kuweka maazimio ya pamoja kwa kila mdau na vijana na serikali na wabia wa maendeleo kupitia kongamano hili ili kuwashirikisha zaidi vijana katika kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mkakati huu kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wa taifa wa vijana kushiriki katika kilimo wa miaka 5 ulizinduliwa rasmi tarehe 27 Oktoba 2016 jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwavutia vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi kupitia sekta ya kilimo. Nia na azma ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha nguvu kazi ya vijana wote ambao kwa sasa ni 56% ya watu wote nchini wanafanya kazi ya uzalishaji mali kupitia kilimo kwa lengo la kujipatia kipato, lakini pia kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa. Mkakati huu unalenga zaidi kwa vijana wale wasio na ajira ili kuweza kujiajiri, lakini pia pale inapowezekana wale waliojiajiri kuweza kuajiri vijana wenzao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mkakati huu uzinduliwe takriban miaka 4 sasa iliyopita, Wizara ya Kilimo imeshuhudia wadau mbalimbali wakiwekeza katika vijana kwa lengo la kuhamasisha kushiriki katika kilimo, hasa katika masuala ya ardhi kwa mfano. Nitatoa mfano wa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika kutekeleza mkakati huu mpaka sasa. Namba moja, shirika la kimataifa la chakula na kilimo FAO, hawa tangu kuanza kwa maandalizi ya mkakati huu mpaka sasa wameshirikiana na wizara za sekta ya kilimo katika kutekeleza mkakati kwa namna tofauti tofauti. FAO imekuwa na miradi mbalimbali ya kuwezesha vijana katika kuendeleza kilimo cha kisasa, na hivi sasa FAO wanafanya ufadhili kwa ajili ya kuwezesha upitiwaji upya wa mkakati huu ili uweze kuendana na mazingira ya sasa. Washirika wengine ni Heifer International Tanzania. Shirika hili kupitia mradi wa East Africa Youth Inclusion Program wametekeleza mkakati wa taifa wa vijana kushiriki katika kilimo kwa kuwapatia maarifa katika nyanja mbalimbali kwa kuzingatia mnyororo wa thamani. Aidha, shirika la Heifer wamesaidia vijana katika mikoa ya Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa na tayari wamewafikia vijana takriban 10,300. Vile vile hawa Heifer ndio wamekuwa wafadhili wetu wakubwa sana na wenyeji wetu katika makongamano ambayo tumekamilisha nyanda za juu kusini. Washirika wengine wanaitwa Jenga Afya Tokomeza Umaskini. Hawa ni JATU kwa kifupi. Hii ni kampuni iliyoanzishwa na vijana mwaka 2016 mara tu baada ya kusikia serikali imeanza mkakati wa kuhamasisha vijana kushiriki katika kilimo. Hivi sasa wanaendesha kampuni inaitwa JATU kwa kuendesha kilimo, viwanda na wanawekeana hisa. Pamoja na kushiriki kanda zote, waliahidi kufadhili kongamano litakalofanyika Dar es Salaam kwa kudhamini kipindi cha muda wa kwa kudhamini kipindi cha saa moja cha television kwa ajili ya kurusha makongamano haya tukiwa Dar es Salaam. Kundi lingine inaitwa Ushirikiano wa Vijana. Hili ni jina la kikundi kingine. Wizara ya Kilimo kwa niaba ya wizara zote za sekta inapenda kuwashukuru vijana wote ambao mara baada ya kuanzisha kwa mkakati huu walijitokeza na kuanza kupambana kujiajiri kupitia sekta ya kilimo. Ushahidi tulioona ni kupitia wadau wetu, hasa mashirika mbalimbali kama vile SUGECO ambao wanafanya kazi kubwa sana kuwawezesha vijana kushiriki katika kilimo. Aidha, shukrani kwa halmashauri zetu nchini ambazo ndizo hasa msingi mkuu wa utekelezaji wa mkakati huu, pamoja na ofisi za mikoa ambazo zimekuwa kiungo kizuri cha serikali kuu na daraja katika kuratibu mipango mizuri ya serikali, kusimamia utekelezaji wa sera za nchi na mikakati mbalimbali hasa inayohusu vijana katika ngazi za halmashauri ambako ndiko hasa shughuli nyingi za kilimo zinafanyika. Taasisi za fedha, kwa mfano NMB. Benki ya NMB imetekeleza mkakati kutoa huduma za benki katika sekta ya kilimo kwa kufuata mnyororo wa thamani. Tangu mwishoni mwa mwaka 2016, NMB imeendelea kutoa huduma mbalimbali hasa ikiwalenga vijana ambao hawajihusishi na kilimo biashara. Mkakati huo unajulikana kama NMB Agri Biashara, unaoangalia katika kutoa huduma bora za sekta ya kilimo na kuhamasisha vijana kushiriki katika kilimo. Ndugu mgeni rasmi na washiriki wote, mwisho wa makongamano haya tunatarajia kuweka maazimio na kuhakikisha kwamba kila azimio lina mhusika ambaye atafanya utekelezaji au ufuatiliaji, na baada ya kipindi cha mwaka mmoja tutafanya tena makongamano kama haya kufuatilia utekelezaji. Baada ya kuwasilisha haya, mgeni rasmi na wasikilizaji wote, naomba kuwasilisha.